Naitwa Samuel Dominic, nabii wa Bwana. Ezekieli 36 mstari 25. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitaondoa moyo wa jiwe uliomo ndani yenu, ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Hii ni ahadi ya Mungu. Leo nazungumzia nguvu ya kutumia maji katika neno la Mungu. Kila mmoja sema amen. Naomba unisikilize, ufungue mdomo, sema amen. Katika Ezekieli Mungu anasema hivi, nitawanyunyizia maji safi. Haya ni maji ya kawaida. Mungu anatumia maji ya kawaida, lakini akimaanisha kuondoa matatizo ya kiroho. Nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Asubuhi ya leo natangaza leo, wewe Mungu anakufanya kuwa safi. Mungu anatumia maji, sio maji mengine, hayo maji hayo anasafisha. Nasema nitawanyunyizia. Unajua kunyunyiza ni kurusha hivi, kunyunyiza, halafu kisha nyunyiza utakuwa safi. Lakini anasema nitawatakaseni na vinyago. Wangapi umewahi kusikia vitu vinatembea mwilini? Umewahi? Siku hizi vimeshaisha, lakini umewahi kusikia, nasikia vitu vinatembea, mara tumboni kinaruka, mara mgongoni, mara kwenye mguu. Umewahi kusikia? Nione. Umewahi? Simaanishi leo vimo vilishaenda, lakini umewahi. Nione mikono. Hivyo vilikuwa ni vinini? Ni wakati ule, sasa hivi huna. Namshukuru Mungu. Mungu alishakupona. Mungu alishakuponya. Hebu sema vinyago vyote vilienda. Sema kwa sauti. Sema tena. Sasa aina za vinyago, aina za vinyago. Kuna vinyago vinavyotembea mwilini ambavyo ni mapepo, na kuna vinyago ambavyo vimeingizwa ndani ya mwili wa mtu. Wachawi anaweza akachukua msumari au akachukua hizi funguo kama hizi. Hizi funguo zinapakwa dawa, halafu zinaambiwa nenda ndani ya mwili wa Rusi mtembee humo. Hizi funguo zinapotea, zinaibukia tumboni mwako, unaanza kusikia funguo tumboni. Hivyo ni vinyago. Hii sio pepo, ni vitu vimeingizwa ndani ya mwili wako kwa njia za kishirikina, kwa njia za kichawi. Wengine wanaingiziwa sindano, unasikia sindano inatembea. Wengine anaweza kaingiziwa mti. Sometimes wanamchukua jongoo, wanampaka dawa, wanamrusha ndani ya mwili wako, unakuwa unasikia anatembea na miguu mingi. Vile ni vinyago. Ndio Mungu anasema nitawatakaseni na vinyago vyenu vyote. Mungu anapotaka kutumia vinyago, ni maji yanachukuliwa yananyunyizwa ndani ya mwili. Yale maji yakinyunyizwa, vinyago vinapotea mara moja. Inua mikono juu. Sema vinyago vyovyote vilivyoko ndani ya mwili wa jirani yangu, potea. Sema kwa nguvu. Inua sauti. Kwa jina la Yesu. Kila mmoja sema amen. Sasa utasikia watu wanalalamika, kumbe amewekewa nini? Nataka tuongee, amewekewa nini? Huu uchawi upo hasa hasa kijijini kwenu na pale kwenye mtaa unaokaa, pale kwenye mtaa wako pale. Ndio maana mtaa wako mimi siwezi kuja kuishi pale, na ujua uchawi sana ule mtaa. Naingiza misumari 7 mwilini, naanza kutembea mwilini. Sema amen. Miaka ya nyuma niliombea mama mmoja, walimroga, akawa hawezi kwenda haja ndogo. Hawezi. Bugando akapima, akasema tu ni ugonjwa. Lakini siku 7 hajaenda choo. Kwa akamwambia tutakutoboa ukojolea hapa pembeni, sababu njia ya mkojo imefungwa. Wakipima alichofunga hakioni. Wamempiga kinyago kwenye njia ya mkojo. Wakati niko pale kwa siasa. Akaja tumbo limevimba liko huko.
Ameshaambia hata mtoboa, anaogopa kutobolewa, awekee mrija. Akaja ameshikilia tumbo analia. Ni nini mama? Sikojoi leo ni siku ya 7. Tumbo linaungua. Hapo nasikia kitu huku kimekaa. Mimi nikajua kinyago hicho. Kaambia sogea hapa. Kuja. Kasogea, ile tumbo limejaa hivi na ule mkojo mwingi. Nikafunga ngumi nzuri. Nikaiombea ngumi yangu. Bwana Yesu, naomba hii ngumi nikipiga moja, kinyago kichomoke. Jina la Yesu. Sogea hapa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nikapiga. Wewe, kinyago kikachomoka. Hapo hapo sasa, nasikia kukojoa, nikamwambia kimbia ukakojoe. Akaenda akakojoa. Kinyago kikaenda. Haleluya. Nikuchape ngumi moja leo. Wakati anaruhusu. Amerudi ndani anapumua. Baba jamani, Yesu wako huyu. Asante mtumishi. Yaani nilikuwa nakufa. Nikamwambia mganga ng'ombe shilingi ngapi? 300,000. Wewe unamtolea Mungu shilingi ngapi? Ngoja niangalie kwenye mkoba. Akafungua, akatoa hela zote. Mpaka zile mia mia zote akaweka hapo. Zilikuwa 82,000, sio na mia ngapi. Mtumishi, chukua tu zote. Tatembea hata kwa mguu. Halo, sema amen. Kaambia leta hiyo 80 yote hapa. Hiyo 2000 na mia ngapi hiyo, nenda nayo. Hiyo acha nikahubirie injili. Ndio nikahubiria hiyo hela, wewe ukaokoka. Ndio maana uko hapa. Mpe Bwana makofi na vigelegele, haleluya. Siku nyingine tena mama mmoja alikuja, yule mama ameziba njia ya uzazi. Amefanya nini? Ile njia imeziba. Kumbe walienda akachukua ngozi ya ng'ombe, kinyago cha ngozi ya ng'ombe, wakakikata na manyoya yake, wakituma pale kwenye njia ya uzazi, ikaenda ikaziba. Piga tembea kwa waganga, sema tumeshindwa, huu uchawi tuje kuona. Akijigusa hivi anasikia manyoya ya ndani kabisa kule ndani. Lakini akipima haoni, waganga wameweka dawa hakuna. Wakaacha mnyonge kweli. Unajua Kristo akishapigwa vizuri ndio anaamkia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe mtumishi. Amen. Nimekuja nina shida, njoo. Si shida gani? Nina kitu tumboni kimeniziba. Nateseka. Kina muda gani? Kina siku nyingi. Kuja. Nikachukua maji nikaomba maji, omba, omba maji. Mungu natuma ya maji mwili mzima, enda safisha vinyago. Hebu kunywa. Akanywa. Kabla kunywa yote chupa nzima. Hakuna kupumzika. Nijataka kumcheza. Endelea. Anameza tu kucho. Endelea. Akamaliza. Kaambia kautulie. Dakika chache. Mtumishi, ruhusu nende ya haja ndogo, nenda. Akaenda. Ila anakojoa tu, likatoka likipande la nyama hivi, lingozi. Kadondoka, lina manyoya. Yeye hata ukimbia. Umeona nini? Mtumishi, nilete uone, baleta. Akaenda akalibeba kwenye karatasi akaleta. Akaweka hapo likipande la ngozi limenenepa hivi, ngozi ya ng'ombe. Ilikuwa limeziba huko, likinyago. Leo kila kinyago ndani ya mwili wako na kichomoa kwa jina la Yesu. Lazima vinyago vichomoke kwa jina la Yesu. Inua mikono, piga kelele, sema chomoka wewe kinyago. Kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu anasema nitawanyunyizia maji nini? Safi. Nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na vinyago vyenu vyote. Maji. Hebu sema maji. Sema kwa sauti. Sema tena. Kuna vinyago hata hapo mlipo. Wengi mna vinyago mwilini. Wewe unajua kinachofanya watoto wanafeli darasa la 7 ni nini? Vinyago. Piga kinyago kimoja ndani ya akili. Mwambie 2 jumlisha 2. Nakwambia ni sawa sawa na 0. Kinyago. Watu wengi mliisha ngapi? Si kinyago kilikufanya ukaishia na pili. Pigwa kinyago na jirani yako. Uko hapo tu sasa, uelewe unakotoka na unakoenda. Inua mikono juu. Inua mikono yako yote. Sema yeyote aliyenifunika na vinyago. Kwa sauti ya kishujaa sema nakemea vinyago vyote.
Vilivyolifunika, vinyago vilivyofunika familia yangu, vinyago vilivyofunika kazi yangu, achia! Sema kwa nguvu, sema tena, kwa jina la nani? Haleluya! Shusha mikono. Wewe unafikiri kwa nini wasichana waolewi? Wanaenda wanachukua kitambaa kama hiki wanageuza kuwa kinyago. Kinyago hiki. Alafu wanakipaka dawa. Kila wakimuona waone hafai, wanafunika kinyago. Sasa mwanamke akija anaangalia, anaona huyu mwanamke wa namna gani? Hawezi kuona uzuri wako. Umefunikwa na kinyago. Kwa anasema nilikuwa nampenda dada lakini basi bwana. Anaenda. Wewe miaka inaenda uolewe. Umefunikwa na kinyago cheusi. Nguo nyeusi imekuja ikawekwa juu yako. Sura yako haioni. Oh, unasubiri, unapaka podo, unapaka juu ya kinyago. Miaka inaenda. Unavaa kiatu. Huku kote ni mwanamke lakini yako mbele huonekani. Kinyago kimefunika. Kwa wewe unashangaa jamani, kijana mtanashati mnaangalia jirani anaenda kwa kijijini kwao, anakuacha wewe hapa. Maana kuna kinyago kimekufunika. Leo nimekuja na upako wa kuondoa vinyago vyote kwa jina la Yesu. Kila kinyago kinaondoka leo. Naongea katika upako wa Roho Mtakatifu. Naongea katika damu ya mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Naongea na watu wa Mungu wanaojua kuitikia amina, vinyago vikaondoka. Sema fire ya. Niachie maisha ya mtu. Sema kwa sauti moto. Lipua kile kinyago. Kiachie kwa jina la Yesu. Watu wote kwa kelele tuseme amen. Haleluya. Vinyago ni tatizo, vinyago ni shida. Wanakwenda wanachukua biashara yako nzuri, wanapiga kwa kinyago. Mtu mmoja alienda duka moja kununua mzigo wa chama kinamtisha hivi dukani. Jamani, hela kuja kununua mzigo. Aliyefika dukani anaona kitu, ni ndiye anakiona. Muuzaji wa duka haoni. Jamaa anazidi kusogea mbali. Anamwambia, mbona njoo karibu dukani. Anasogea, anaona kitu fulani pale. Kimekaa kama ng'ombe, kina mdomo mkubwa. Akisogea kinaachama hivi. Kinyago dukani. Jamaa kakaa mbali akajiuliza, lakini mwenye duka anajua hii. Akamwambia, hebu njoo, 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 njoo. Kijana akamwambia, hebu msikilize mteja, akamfuata. Akamwambia, hebu angalia dukani kwenu. Unaona hicho? Sasa sioni kitu. Huoni hapa? Asioni. Oh. Kuna kitu kinalingana kama ndama ya ng'ombe. Kina mdomo nikija kinaachama kinataka kunimeza. Akaenda kumwambia mwenye duka. Mchana mwenye duka akafunga duka lake akaondoka. Akaenda kutafuta mtaalamu wa kuja kuondoa kinyago. Kuna maduka mengi yana vinyago. Biashara nyingi zimefunikwa na vinyago. Ndio unashangaa biashara mtu haiendi. Vinyago vingine kama ni mamalishe wanakuwekea kinyago cha kula wali wako. Wewe unatoka na sufuria ile mea kwenda kuuza mjini, sio? Unafika unatua. Kile vile vinyago vimeandaliwa, ila tunaweka sufuria vinaanza kula. Vinakula. Wewe unapakua vile vinakula. Ulipika wali sahani 20, unashangaa umeuza sahani 7. 13 vinyago vimekula. Unatoka na hasara, hela huna na unadaiwa dukani. Vinyago vimekula. Nakemea vinyago vinavyokula pesa zako. Nakemea vinyago vinavyokula maisha yako. Kinachotoa mimba. Sema ni kitu kinatumwa, ni kama ni pepo lakini kinatengenezwa. Kinaambiwa akibeba mimba nenda uharibu. Kwa mimi kivisha mwezi mmoja kinyago kinakuja mimba kinaikoroga. Ghafla anashangaa damu hizo hapo. Mimba imetoka jamani. Unaenda mpaka Seketule. Mama nini? Mimba imetoka. Damu zinatoka. Haya, twende tukusafishe. Wanakusafisha. Wao wanajua mimi sijui wanavyosafisha. Hiyo imetoka. Unakaa tena miezi tunabeba nyingine. Kinyago kinakula. Unarudi tena hapo. Yaani Seketule akikuona anajua tayari imetoka. Walisha kusoma sura yako. Wakikuona pia tayari imetoka, hiyo mlete. Wanakuaisha, safisha. Kinyago hivyo. Inua mikono juu. Na mtamke nisaidie kuvunja hilo. Sema roho ya vinyago. Sisikie sauti za watu wanasema roho ya vinyago. Unayekula mimba, toka haraka. Moto ukuchome. Sema kwa sauti.
Sema tena. Sema kwa nguvu. Kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Kuna vinyago vinavyoniga watu usingizini. Vinyago unanigwa. Wengi atakwambia na majinamizi ya nikalia lile ni kinyago limetengenezwa. Wanachukua mzoga wa ng'ombe wanautia pepo, linakuja kama ng'ombe ndani yako, linakukalia. Umekaliwa. Ukemea uwezi. Sasa uwezi unalala bila kuomba. Hebu shika mkono jirani yako, angalia uso wake. Muulize jana wakati unalala uliomba dakika ngapi? Akudanganya tu. Danganya tu tusikie. Sema amen. Toa sauti, sema amen. Toa sauti, sema amen. Kuna vinyago vinavyoongea na watu. Vinyago? Ukikaa hivi umetulia unasikia kinyago kinakwambia leo mpige mke wako. Jana alikupa wali wenye mchanga. Kinyago kinaongea. Juzi hakutakatisha ile jinsi yako. Kinyago kinakukumbusha. Halafu siku ile alikuchukulia mia yako. Kinyago kinakukumbusha. Sasa unapokumbushwa mwanaume lazima ukasirika. Ndio maana unaona mwanaume lazima kusaba, macho yanatoka. Ye kinyago kinaongea naye. Baadaye mwanamke anasema, hebu njoo hapa. Wewe mama Sere, mama Sere kuja. Ulifanya nini jana? Unajua kinyago kinaongea. Shika mkono jirani yako, mwambie kinyago kinapoongea na wewe, acha kukitii kinyago, mwambie kikemee. Halo? Hata kwenye ibada kama hii kuna vinyago vinafanyaje? Naambia tumtolee Mungu sadaka, kinyago kinamwambia usipeleke. Naibiwa. Ndio maana unaweza kwenda ukatoa sadaka, mtu anabaki amekaa wapi? Kwenye kiti. Kinyago kinamwambia naibiwa wewe mjini hapa. Mjinga ni. Anakauka. Mwingine kinyago kinamwambia toka nje, toka nje, wameanza. Sema jamani, ni saa ya kutoa zaka kwa Mungu. Anashika tumbo ni kama anaenda. Kinyago kinamwambia wahi nje. Atoi. Utamwona ataenda nje. Ukimaliza sadaka anaingia. Vinyago ni hatari. Shika mkono jirani yako. Mwambie mara nyingi kinyago kinaongea na wewe na unakubali bila kujua. Mwambie kuanzia leo usikubali tena. Kila mmoja sema amen. Wengine vinyago vinaongeaga Jumapili asubuhi. Wakati gani? Ile wakati anasema, leo ni Jumapili, leo tunatangaza. Wanapiga nyimbo za Kristo. Jamani, mwende makanisani mkasali, Yesu mtabarikiwa. Unapigwa simu na mtendakazi wako, mchungaji anakupigia simu, wa ibada. Kinyago anakuambia hivi, tangu umesali ulishaka kuja na shilingi ngapi? Achana na hawa watu. Ndio mtoto anaitwa anaambiwa, pokea hii simu. Mwambie nisafiri jana niko Geita. Katoto anambia, ala! Mama alisahau simu jana, alisafiri kwenda Geita. Huku kana kuangalia, ukapongeza kama umefanya vizuri. Sasa unaharibu familia yako na wafundisha uongo. Kesho akikudanganya usilalamike. Wewe ndiwe mwalimu wa uongo. Ushike mkono jirani yako mwambie acha kuwa mwalimu wa uongo. Unaharibu watoto wako wewe, kudanganya watumishi wa Mungu, kisa unatii vinyago vinavyokuambia usiende ibada. Sema amen. Toa sauti yako, sema amen. Vinyago viko every corner. Hata wasichana amechumbiwa na kijana mzuri, amemkubalia, wameelewana, wataoana. Akikaa nyumbani ametulia, kinyago kinamfuata pole pole. Hivyo aliyekuchumbia unamuona miguu yake. Ulishaangalia kisigino. Jamaa kuna ana rewind, ana dada na rewind kisigino, anakumbuka alikiona kisigino kina machacha. Kinyago kinamwambia tena, ulishaona pua yake? Jamaa ile pua imelala sana. Kinyago kinamwambia tena, umeshafikiria Ana hela kwao, analiwadi kweli, ana hela kweli. Anagundua kwao nyumba ni ya udongo, haina hata mabati. Chukua simu mwambie unikome. Anachukua simu, anaandika, Bwana Yesu asifiwe, umeamkaje? Ujumbe wako ni hivi, unikome kabisa, sitaki kuona tena. Kinyago! Inua mikono juu, nataka ukemee. Inua mikono wewe, wacha madharau yako. Sema roho za vinyago mnaovuruga maisha ya watu, sema moto wa Yesu uwachome, mnamwachia maisha yangu kwa jina la Yesu. Nataka vigelegele kwa Bwana na makofi ya ajabu. Haleluya. Mungu akuokoe na vinyago. Mungu akuokoe na vinyago leo. Mungu aokoe familia yako na vinyago leo. Mungu aokoe ndoa yako na vinyago leo. Mungu aokoe biashara yako na vinyago leo. Inua mikono juu, sema mapepo aina ya vinyago mnaotembea tembea ndani ya biashara yangu, mnafukuza wateja, mnaharibu kazi ya mikono yangu, sema moto wachome leo. Nashangaa utoe sauti, sema tena, sema roho za vinyago, sema leo nawateketeza kwa damu ya Yesu. Potea! Nataka kusema potea mara 12. 1, 2, 3. Kila mmoja sema amen. Vinyago viko aina. Mungu anasema nitawatakaseni na vinyago vyenu vyote. Sema e Baba, nitakase na roho za vinyago. Nataka sauti yako, sema tena. Sema kwa nguvu, wanawake na wanaume wote. Haleluya. Ukienda katika nchi kama Nigeria ambapo uchawi ulienda juu sana, walikuwa wanaweza kutengeneza mti hapo, nakuta mti unaongea. Mti uko hapo unaongea. Ni kinyago kile. Ni sanamu imetengenezwa, inatiwa roho, hapo hiyo sanamu inaongea. Hizo vinyago zinaweza tumwa kuvuruga biashara, kuvuruga watoto wasiende shule. Shangaa mtoto ghafla ameacha hata kwenda shule. Au unakuta mtoto anasoma lakini haviingii, vinyago, anatupiwa kinyago. Unashangaa kijana wa kiume haowi, anaota ndevu mpaka zinakuwa ndevu za mvi, hajaoa. Hawa vijana wetu wengi unaona hawaoi vijana, ni vinyago vimewafunga. Nakuta kijana lipo tu, linakula tu, macho yanakuwa makubwa tu, lakini haliowi. Ujue amepigwa kinyago huyu. Sasa kuna kijana ujue kinyago kimemshika huyu, anahitaji maombi. Ukitaka kumsaidia muombee. Vinyago ni tatizo. Mungu wa mbinguni akuokoe na vinyago kwa jina la Yesu. Nasema Yesu wa Nazareth akuokoe na vinyago kwa jina la Yesu. Kila mahali hapo yenu unatakiwa utembee na moto wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anatumia maji yaliyobarikiwa, yakinyunyiziwa vinyago vinatoroka. Sasa wasiojua watakwambia dini gani hiyo mnatumia maji? Soma Biblia. Mungu amesemaje? Ezekieli 36:25. Nitawanyunyizia maji nini? Sasa unakataa maji wakati ametamka kwenye Biblia. Wewe unataka maji gani? Ngoja nikusaidie kitu ambacho hujawahi kufikiria. Wakati Yesu Kristo alipoangikwa msalabani, alichoma mkuki ubavuni. Ilitoka nini na nini? Nini na nini? Maji yalitoka. Mungu katika kazi zake lazima atumie maji. Huwezi kuondoa maji na Injili. Huwezi kuondoa maji. Maji yana nafasi kubwa na utendaji wa hali ya juu katika kazi ya Mungu. Wenye akili timamu waseme amen. Wenye akili timamu waseme amen. Wenye akili kubwa wafungue midomo yao waseme amen. Ngoja nikupe andiko 1, 2, 3 hapo tunaenda kuomba. Tutaenda kuomba muda sio mrefu. Lakini unatakiwa ujue Mungu anavyofanya kazi. Kitabu cha Yohana sura ya 5 na ule mstari wake wa pili, au tuanzie mstari wa kwanza. Mtu mmoja nisomee Yohana 5 mstari wa 1, mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, Nayo ina matao matano. Mstari wa 3. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Mungu akubariki. Yeyote aliyeingia wa kwanza akapona ugonjwa uliokuwa umempata. Mungu alikuwa anatumia bwawa la maji kuponya magonjwa. Inua mikono juu. Juu kabisa. Tamka ya maneno, nasema Bwana Yesu, naomba leo utumie maji kuniponya. Sijakusikia sema Bwana Yesu, naomba leo utumie maji kuniponya. Inua mikono yote, sema Baba, ninakushukuru maana mara nyingi nimekuomba, umenisikia na umeniponya. Inua mikono yote, sema ndani ya mwili wangu kuna mikosi, kuna nuksi, kuna maneno nimetamkiwa yanavuruga mwelekeo wa maisha yangu. Sema Baba nioshe. Sema Baba niponye. Ondoa kila ubaya uliokaa ndani ya mwili wangu. Nisaidie Baba. Inua mikono, sema e Mungu, naomba unisikie. Mabaya yoyote yaliyoko ndani ya mwili wangu yaondoe leo. Sema kwa sauti. Inua sauti tena. Mabaya yoyote niliyowekewa, ikiwa ni pamoja na vinyago, leo yaondoe Baba. Ninakuahidi leo naacha kufanya dhambi, naacha kutenda maovu kwa jina la Yesu. Baba wa rehema, Baba mtakatifu, wewe ni wa rehema, wewe ni wa huruma, wewe ni mwema. Ondoa uchafu, ondoa mapepo, ondoa majini, ondoa mizimu, ondoa vinyago vinavyotesa mwili wangu, ondoa kila roho inayotembea tembea ndani ya mwili wangu, vinyago vyovyote toka ndani yangu. Sema kwa sauti, vinyago vyovyote toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Kila kinyago kilichoko ndani yangu, inua mikono, sema nakiondoa leo, nakiondoa leo. Sema nakiondoa leo. Inua mikono. Na wewe unayenitazama kwenye Facebook au kwenye Instagram au mahali popote unaniona, kinyago kiko ndani yako, naamuru kiondoke kwa jina la Yesu. Kinyago kiko ndani yako, naamuru kiondoke kwa jina la Yesu. Wewe uliyezwa hospitalini au uko mahali popote unanitazama, unaniona, unanisikiliza, naamuru kinyago kinachofunga maisha yako kikuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Ufungulie na uwe huru. Nasema ufungulie na uwe huru. Na watu wote wapige kelele waseme amen. Mpe Bwana vigelegele na makofi ya kiwango cha juu sana. Haleluya, Bwana asifiwe. Nchi ya Tanzania ni nchi ya kichawi. Yaani Tanzania haina tofauti na Misri. Naomba nitazame. Wengi hapa mlizaliwa baada ya mama yako kwenda kwa mganga. Ndio maana unaona maisha yako hayajulikani kama unaenda forward au yaani julikana unaenda reverse reverse hivi. Yaani maisha yako ni ya kinyume nyume. Watu wapiga hatua kwenda mbele, wewe na nyuma. Watu wanaenjoy maisha, wewe unaenjoy matatizo. Kwa sababu gani? Wewe wakati wa kuzaliwa kwako mganga walichangia na wazazi wako kukuleta duniani. Na leo nimesimama hapa kuvunja roho ya mganga juu yako kwa jina la Yesu. Nilitarajia utasema amina, Mungu akusafishe kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja inua mikono juu, inua. Sema kama mama yangu alikula dawa ya mganga nikiwa ndani ya tumbo, leo navunja hiyo dawa, iache kuniandama. Sema kwa sauti. Sema madawa yoyote yaliyopakwa tumbo mimi nikiwa ndani ya mimba, madawa yoyote niliyovishwa baada ya kuzaliwa au nikaogeshwa, mganga akaongea maneno yake, hata kama leo Juu. Sema kwa sauti, leo nayavunja. Naomba nikusikie, sema leo nayavunja. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kama niliitwa jina iliyoletwa na mganga, sema leo nalipasua. Sema potea haraka kwa jina la Yesu. Wote kwa pamoja sema amen. Uwe mtu naye andamwa na afya njema, mtu ambaye maadui wako wanaanguka wenyewe, mtu ambaye wanaokutafuta wanajikwaa na kudondoka wenyewe. Uwe mtu ambaye Mungu anatetea maisha yako yote. Na tabia watu na akili au watu wamelala jamani. Nataka uwe binadamu anayeishi maisha marefu. Nataka uwe binadamu anayekula na kushiba katika jina la Yesu. Nataka uwe binadamu anayependwa na watu wote popote unapokwenda. Naongea na watu wanaonielewa kwa Kiswahili. Nataka uwe mtu naye nawiri na sipai katika jina la Yesu. Nataka uingiapo na utokapo ufanikiwe. Nataka uzame wa watu wakubwa ufanikiwe. Uzame wa watu wadogo ufanikiwe. Sinaongea na wewe kwa Kiswahili cha kwenu. Nageuza maisha yako leo. Naondoa mikosi juu yako leo. Naondoa laana juu yako leo. Naondoa magonjwa juu yako leo. Naondoa kuchanganyikiwa juu yako leo. Natamka neno juu ya maisha yako. Wenye haki wapige kelele waseme amen. Piga kelele sema napokea. Haleluya. Niongee nisiongee? Miaka uliyougua imetosha. Miaka uliyolazwa imetosha. Miaka uliyokosa ndoa imetosha. Miaka uliyokosa pesa imetosha. Leo ninaanzisha miaka ya baraka katika jina la Yesu. Inua mikono sema fire. Shika mkono jirani yako mwambie nabii anatabiri sasa. Mshike mkono jirani yako mwambie hilo neno ni la kwako sasa hivi. Mwambie miaka uliyokaa na madeni madeni sasa imetosha. Mwambie ni saa ya kubarikiwa sasa. Mwambie lazima ule ushibe na unenepe na unawiri. Unajua naongea na watu. Maneno ya Mungu hayaendaki bure. Nimesimama hapa sio kwa jina la babu yangu, nimesimama kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, anayeponya na kuokoa wanadamu. Mmoja anayepokea baraka piga kelele sema amen. Kama nimesimama kwa jina la Yesu, kama nimeitwa kwa jina la Yesu na nimevaa mafuta ya Yesu, natangaza leo ni mwisho wa magonjwa ulionayo. Wanaosema amina ni wachache. Yaani kuna mtu anayesema amen, anafikiri akisema amina ananifaidisha mimi. Ukisema amen unapokea wewe, unabarikiwa wewe, unapona wewe. Inua mikono, piga kelele, sema amina. Haleluya. Sasa imetosha. Sema ile tatizo linalonisumbua sasa basi. Fanya mkono hivi, sema sasa basi. Haleluya. Na atakayepinga maneno haya, moto wa Yesu mchome, moto wa Yesu muunguze, moto wa Yesu mlipue. Atakayepingana na neno la uponyaji, aungue moto mchana kweupe. Na achilia afya juu yako, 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 na achilia uzima juu yako, na achilia uzima juu yako. Upone. Wasiotaka upone wafe wao.
Amina.
Na ubarikiwe. Na unenepe na unawiri. Na upendeze na upendeze. Urelax katika nchi uliyopewa na Mungu. Hello. Inua mikono juu. Sema furaha ya Bwana na iwe juu yangu. Wasiopenda niwe na furaha wapokee huzuni yangu. Katika jina la Yesu. Fungua mdomo wako sema amen. Nabariki mtu, sibariki mtu. Kuna mtu mmoja anasikia namgusa hapa. Kuna mtu mmoja anasikia anachomwambia kinamwingia hapa. Niongee.